Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi. Ninachokuomba mahali ulipo ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Leo mada yetu inaongelea ni nini kinatokea ukishindwa kulipa mkopo hapa nchini Marekani. Tunavyojua ni kwamba nchi za wazungu ni vigumu sana kuishi bila mkopo, kwa sababu mara nyingi kuna mikopo inalazimisha watu kuingia kwenye mikopo. Ili uweze kuishi vizuri na watu waweze kukuamini, na lazima uwe na mkopo. Inategemea sasa mkopo wa aina gani. Lakini bado swali liko pale pale, ni nini kinatokea ukishindwa kulipa mkopo? Unaweza ukawa na mkopo wa nyumba, unaweza ukawa na mkopo wa gari, unaweza ukawa na mkopo wa kitanda ulichonacho, unaweza ukawa na mkopo wa simu ulionayo, unaweza ukawa na mkopo wa kompyuta, unaweza ukawa na mkopo wa kitu chochote kile, lakini ni mkopo. Ni nini sasa matokeo ya huo mkopo uliochukua ikiwa umeshindwa kulipa? Kitu cha kwanza ambacho ningetaka kusema, inategemeana na masharti ya mkopo wenyewe, kwa sababu kila mkopo una masharti yake. Ukipitisha mwezi mmoja bila kulipa, nafikiri haya maelezo yatakusaidia upate mwanga angalau kidogo, ni njia zipi ambazo unaweza ukazianzia ziweze kukusaidia. Tambua malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Kinachowafanya watu wengi kushindwa na kukwama ni kwa sababu hawana taarifa. Hatua A, ina maana hatua ya kwanza, kutoka siku 0 mpaka siku 30. Kwa stage hii, anayekudai hawezi kuripoti deni hilo, labda liwe limevuka mwezi mmoja. Inamaanisha nini? Ina maana umekaa kuanzia siku 0 mpaka mwezi mmoja, hakuna taarifa yoyote na hujalipa pesa ya mtu ambaye anayekudai, ina maana mdeni wako. Kama hilo deni alijapitisha mwezi mmoja, hakujawa madhara yoyote. Yeye anachokihesabu ni kwamba upitishe mwezi ili hatua zinazofuata ziendelee. Kwa wakati huu unaweza kurekebisha mambo fulani na kurejesha akaunti yako, ina maana credit history, kwenye hali ya usalama kabla mambo mabaya hayajatokea. Nchini Marekani, tambua kila tunachokifanya kipo kwenye rekodi. Kila unachokifanya kinabaki sehemu, ina maana kama kumbukumbu. Kwa hiyo ukiwa unatenda matendo mema, ile rekodi itadhihirisha kuwa huyu ni mtu mwema. Ikiwa unatenda matendo mabaya, matendo mabaya kwa namna ya ulipaji kodi, ukichukua deni unalipa kwa muda, hayo ndo nayoongelea. Kwa hiyo hizo rekodi zinakuwa zinajionyesha katika ile system kwamba huyu ni mtu wa aina fulani. Hatua B au namba 2, zikifika siku 30 mpaka siku 60 bila kulipa, akaunti yako inachukuliwa kama delinquent. Hii delinquent inamaanisha unachukuliwa kama mhalifu, ina maana unashindwa kufanya majukumu yako. Kwa stage hii, mdeni wako anaweza kuripoti kutokulipa kwako kwenye ofisi za credit bureaus, ofisi za mikopo. Hapa Marekani ziko ofisi za mikopo ambazo zinawasaidia wale ambao wanadai kudai pesa zao. Ina maana mdeni wako akishindwa kukudai, kwa sababu kuna ile mtu anakudai lakini sound zimekuwa nyingi, anayekudai anafika kama hali anasema mimi nashindwa. Kuna taasisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya kudai pesa Na hizo taasisi pia sijui wanaelewanaje na wale wanaodai, kuna percent kidogo ambayo wanaipewa, lakini wao ndo wanaingia katika ile kazi ya kukudai wewe ili uweze kulipa hiyo pesa. Anachokifanya yule anayekudai kulingana na mkataba mlioingia, kwa sababu ulisaini pepa, anapeleka taarifa zako kwenye ofisi hii ya credit bureaus, ina maana ofisi za mikopo. Na hapa ndo madoa yanaanza kubaki kwenye taarifa zako, ina maana akaunti yako ile ya mikopo. Tambua, ukichukua mkopo wowote hapa Marekani, unakuwa tayari umeitengeneza akaunti yako ya mikopo, na ambayo hiyo akaunti yako ya mikopo, kila mkopo unaochukua unakuwa unasoma katika ile akaunti. Kwa hiyo baada ya kufanya kuingia kwenye hatua hii namba B, hali inaweza kudumu mpaka miaka 7 ili hali ya kawaida iweze kurudi tena. Ina maana gani? Ina maana mdeni wako amepeleka taarifa zako kwenye ofisi za mikopo, wale wadai mikopo, wanaodai mikopo, na tayari wamebainisha kwamba wewe ni mtu ambaye umeshindwa kulipa deni, kwa sababu watakachokifanya ofisi za mikopo wataendelea kukupigia simu au kukaa ndani ya mawasiliano na wewe kuhakikisha unalipa kwa muda kile unachodaiwa, na tayari kuna ile wanaita red flag, na maana bendera nyekundu inaanza kupepea tayari kwenye akaunti yako, kwa sababu viashiria vinaonyesha kwamba huyu mtu hayuko makini. Na tambua kwamba ukishindwa kulipa, hii chapa hii inakaa kwenye taarifa zako za mikopo ili iweze kufutika mpaka miaka 7, hali ya kawaida iweze kurudi tena. Hatua namba C, kutoka siku 60 mpaka siku 90, mdeni wako ataendelea kuwasiliana na wewe ili uweze kulipa deni kama makubaliano. Usipolipa, hali ya credit report yako itaanza kuzofika siku baada ya siku ndani ya siku 30 kwenye hatua hii C, ikimaanisha ndani ya siku 60 mpaka siku 90. Siku 60 ni kama miezi miwili na siku 90 ni kama miezi mitatu. Kwa muda huu, ikiwa umeshindwa kulipa, kwa sababu bado mawasiliano yapo, wanakuuliza una uwezo wa kulipa lini na unaweza ukawapunguza vipi ili uweze kumaliza deni lako. Usipolipa, hali ya credit report yako itaanza kuzofika siku baada ya siku. Ikiwa ulikuwa tuseme 562, utajikuta unaanza kushuka, umekuwa kwenye 400 au 300, kitu ambacho kitakufanya huwezi kuqualify kwenye mkopo wowote kwa sababu haujatimiza vigezo. Hatua D. Hatua D, kutoka siku 90 mpaka siku 120. Kwa maana nyingine, baada ya miezi 6 bila malipo, akaunti yako inavuka hatua kutoka delinquency, ina maana uhalifu, unachukuliwa kama mhalifu ambaye unashindwa kulipa, kwenda default status, hali ya msingi ya malipo. Ina maana umewekwa kwenye kundi la watu ambao hawawezi kulipa kile walichokichukua katika mkopo. Hii inamaanisha umeshindwa kulipa deni kulingana na masharti ya mkopo uliouchukua. Hatua namba E, kutoka siku 120 na kuendelea mbele, mdeni wako atafunga madai hayo baada ya miezi 6. Kwa maana nyingine, amesarenda kudai. Hii inaitwa charge off. Kinachotokea, atazituma taarifa zako kwenye ofisi za collection agency, lakini tambua kwamba bado deni lipo mgongoni mwako. Ofisi hii itaingia kwenye mawasiliano na wewe kwa kujaribu kudai haki yao. Mara tu deni likiwa mikononi mwa ofisi hii, inachukuliwa kama akaunti nyingine tena. Ina maana anayekudai sio yule mdeni wako tena, kwa sababu amehamisha tayari kwa hii ofisi ya collection agency. Ina maana deni hiyo inakuwa chini ya collection agency. Hawa wanaweza kukushtaki na mahakama inaweza kukupa muda wa kulipa hilo deni taratibu taratibu na faini juu yake. Natambua kwamba haya ni maelezo mafupi ambayo yanaweza kukusaidia. Matokeo gani yanaweza kukutokea ukishindwa kulipa deni? Jambo la kwanza, unakuwa umeharibu taarifa zako za mikopo. Ina maana watu watashindwa kukuamini tena. Ikiwa unahitaji kitu chochote kwa mkopo, utaenda kuapply lakini hauwezi kuqualify kwa sababu taarifa zako tayari kuna madoa, na hayo madoa ili yaweze kuondolewa mpaka miaka 7 ili yaweze kuondolewa. Na kuna stage kama utalipa, taarifa haziwezi kutoka mpaka muda uliowekwa na sheria. Na maana gani? Kuna stage hata kama ukilipa, ina maana kuna ile stage umepitisha muda, lakini ndo umepata nguvu baada ya kuambiwa kwamba kuna athari ya kutokulipa, unaanza kulipa kwa haraka haraka, lakini taarifa tayari zimebaki. Hata kama ukilipa, taarifa zako zinabaki, ila utakuwa umefanya jambo zuri sana. Huwezi mara nyingi sasa hivi ukiapply nyumba ya kuishi, na maana nyumba ya kurent, wanahitaji taarifa zako za credit, yani wanahitaji credit score yako, hali ya mikopo yako. Wanataka wajue kwamba wewe ni mwaminifu kwenye hali ya mikopo. Wanaingia kwenye ofisi hizi za collection agency kujua kwamba wewe ni mtu gani, unalipa au haulipi, ukichukua mkopo ni mtu wa kuamini au vipi. Na ikibainika kwamba kwenye hizi ofisi taarifa zako ni red flag, ndugu yangu, kuna uwezekano wa wewe kuhangaika, kutembea, unatafuta nyumba lakini unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Na kitu kingine ni kwamba unapochukua mkopo ni lazima udownload application zile za mikopo ambazo zitakusaidia uweze kujua hali ya mikopo yako siku baada ya siku, nini kinachoendelea, kama kuna red flag ama mkopo wako unaendelea vizuri. Kuna application inaitwa Credit Karma. Hii Credit Karma itakusaidia kujua hali ya mikopo yako, unadaiwa kiasi gani na hujalipa kiasi gani na unatakiwa kulipa kiasi gani. Malengo ya video hii, malengo ya maneno haya si kwamba ni kuogopesha usichukue mkopo, kwa sababu nimesema katika dunia ya leo ni vigumu sana kuishi bila mkopo. Kila kitu kimewekwa, ukikopa sawa, wamekuwekea option kwamba chukua kwa mkopo, lakini sasa kwenye mikopo kuna vigezo. Huwezi kuchukua mkopo ikiwa una vigezo. Sasa hivyo vigezo ndo tunavichukua kwa umakini tuweze kuchambua moja baada ya lingine, likusaidie wewe ujipange vizuri. Kwa hiyo kabla ya kuchukua mkopo hakikisha kwamba utaweza kulipa. Usichukue mkopo kwa sababu nimesikia fulani naye alichukua. Chukua mkopo ambao utaweza kulipa. Weka bajeti ya mkopo wako. Kwa sababu ukiweka bajeti si kitu ambacho kinakuja katika mawazo, ni kitu ambacho ulikiplan kabla ya muda, na Kitakachokuwa kinafanyika ni kwamba unatimiza kile ulichokiona katika mawazo. Ina maana unaifanya ndoto ivae mwili. Sijui kama unanielewa vizuri. Weka bajeti ya mkopo wako. Hakikisha unalipa mkopo wako kwa muda ili kuzitengeneza taarifa zako na ili kulinda CV yako, kwa sababu kila unachokifanya kinarekodiwa. Tambua taarifa zako zinaweza kukuharibia maisha hapa nchini Marekani. Ndio maana utakuta kuna watu wanahangaika, ukienda kwenye ofisi wanakuambia haiwezekani, ukienda kwenye ofisi haiwezekani, kwa sababu kuna mahali uliharibu. Kitu cha kulinda hapa Marekani ni taarifa zako. Usipende ziwekwe doa, hiyo itakula kwako na itakutafuna katika maisha yako yote. Kwa kuzuia haya yasitokee, hakikisha kabla ya kuchukua mkopo umepiga vizuri mahesabu kama nilivyosema ya kulipa deni kwa muda. Weka bajeti maalum kwa ajili ya mkopo wako, na ikitokea umepatwa na tatizo liwe la kiafya ama kiuchumi, fanya haraka iwezekanavyo umjulishe mdeni wako yale unayoyapitia. Mjulishe mdeni wako yale unayoyapitia ili muweze kuyarekebisha vizuri, kwa kuzuia tu taarifa zako zisiharibiwe au zisiharibikiwe. Kutokulipa mkopo binafsi kunaharibu credit history yako. Kushindwa kulipa mkopo kuna matokeo hasi kwenye credit score yako. Zaidi, mkopo unachukua muda bila malipo. Zaidi, hali ya hewa kwa namna ya credit inakuwa mbaya zaidi. Mlipaji mzuri hata kama amemisi mwezi mmoja bila malipo, nafikiri mabaya hayawezi kumtokea huyu mtu kama yule ambaye anahisi akikaa miezi miwili, miezi mitatu bila kulipa deni. Tambua sasa, athari za mikopo hii inategemea, nimesema hapo awali, inategemea na masharti ya mkopo. Usidhani kwamba athari ya mkopo wa nyumba itakuwa sawasawa na athari ya mkopo wa gari. Athari ya mkopo wa simu ya mkononi itakuwa sawasawa na athari ya mkopo wa kitanda. Ndio maana nimesema nikatenganisha kabisa, inategemeana na masharti ya mkopo. Kwa hiyo athari inaendana na masharti ya mkopo wako. Tafuta pesa ili ulipe deni. Mpate mshauri wa masuala ya mikopo. Tafuta mshauri akushauri kuhusiana na masuala ya mikopo. Tazama mara kwa mara afya ya credit report yako kupitia application mbalimbali. Nimesema moja hapa ni Credit Karma. Kuishi bila mikopo kwenye ulimwengu huu wa leo ni ngumu zaidi, ila ikitokea umekopa, fanya juu chini ulipe ili uone maendeleo yako. Endelea kutufuatilia katika video zetu ili uweze kujielimisha zaidi, utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Kwa jina naitwa Paul Kaskira Saidi. Ninachokuomba ni kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Utakuwa umetufurahisha zaidi. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.